Nchi hii, ndugu zangu, imeongozwa na viongozi wasiokuwa na uwezo kwa miaka mingi. Walimu wanalia, polisi wanalia, maisha yao ni magumu, mgambo wanalia, manesi wanalia, madaktari wanalia. Hakuna mtu mwenye unafuu kwenye nchi hii isipokuwa watawala wachache walioko madarakani. Juzi nilikuwa naangalia Bunge la Jamhuri ya Muungano limeongeza posho ya mbunge. Posho ya mbunge ipo inayoitwa sitting allowance, posho ya makalio. Yaani ukienda bungeni ukikaa asubuhi mpaka jioni unalipwa shilingi 220,000. Yaani umekaa tu, we ni bubu, usemi, unasema 220,000 inaingia kwa siku. Nyakanazi, mnanielewa? Si mnajua mimi nilikuwa mbunge? Haya, hiyo ni sitting allowance. Kuna nyingine inaitwa per diem. Yaani kwa mbunge kuwa bungeni kuna kitu kinaitwa per diem. Tulikuwa tunalipwa 120,000. Sasa hivi wameiongeza kutoka 120,000 mpaka 250,000. Kwa hiyo mbunge wenu akienda bungeni, kwa sababu naye ni mpiga makofi na mzee wa ndio, asubuhi mpaka jioni, aseme asiseme, 470,000 inaingia kwenye akaunti yake kwa siku moja. Mshahara na marupurupu ya mbunge, mimi nimetoka bungeni tukiwa tunalipwa milioni 12 kwa mwezi. Mshahara wangu mimi ni mshahara wa OCD, yani mshahara wangu wa mwaka mmoja niliochukua, ndio maana sitetereki. Mnaniona niko vizuri? Mshahara wangu wa mwaka mmoja ni mshahara wa askari huyu miaka 60 na kiinua mgongo chake. Mbunge wameongezewa kutoka milioni 12 mpaka milioni 16 na laki 5. Wameongezewa shilingi milioni 4.5 kwa mwaka, kwa mwezi. Askari hawa na walimu na watumishi mbalimbali waliomba waongezewe shilingi 50,000, serikali ikasema haina hela, lakini ina hela za kuongeza wabunge milioni 4.5 kwa mwezi. Kwa nini nayasema haya? Mimi siwaonee wivu wabunge. Kwa nini nayasema haya? Mbunge ni mwakilishi wa mlipa kodi. Mbunge is a taxpayer representative, ni mwakilishi wako. Badala ya wewe, mimi na mwingine kutoka mjini na mwingine na mwingine kutoka Tarime, kutoka Singida, kutoka Arusha, tuende bungeni. Hakuna jengo la kututosha kuingia wote. Tunachagua mtu mmoja kwa niaba yetu, aende akazungumze matatizo yetu, akaiambia serikali namna ya kutumia kodi zetu. Karne ya pili, nchi ya Uingereza iliongozwa na Mfalme Charles. Alikuwa anapenda vita, anapenda anasa. Wakati huo hakukuwa na bunge, mfalme ndio anapanga matumizi. Akawa anachukua pesa za walipa kodi, anakwenda kufanyia anasa, anapeleka vitani. Waingereza wakakataa, wakaanzisha bunge. Ndivyo bunge lilivyoanza. Ufaransa hivyo hivyo. Marekani wanamsema, wanasema no representation no taxation. Kama hakuna kuwakilishwa hakuna kulipa kodi. Ndio maana bunge lilianzishwa duniani ili liwatetee.